Wanasema mtoto wa kike kwa asilimia kubwa rafiki yake ni baba yake. Tumeshuhudia sana baadhi ya watu wakiwa karibu sana na watoto wao wa kike. Kwa mfano tumeona Tiffah na baba yake Diamond na watu mbalimbali. Lakini pia ukiacha hapo, kwa upande wa Babutale, yeye pia ameonyesha kuwa karibu sana na binti yake, na tunaona kupitia ukurasa wake wa Instagram ameshare baadhi ya picha kama 7 hivi zikimuonyesha akiwa anamsuka mtoto wake. Amegeuka msusi leo. Alafu baada ya kuposti picha hizi kwenye caption, Babutale ameandika, leo binti kaniomba nimsuke na mimi sijui hata pa kuanzia. Ulezi wa mtoto wa kike utotoni una raha sana, ila kila anavyozidi kusogea na hisi changamoto, maana kila kitu ananiambia mimi. Sasa huko mbele sijui itakuwaje, akitokea mpuuzi wa kumuumiza moyo, sijui na mimi nitaumia kama yeye. Alafu ameweka vimoji vya kulia na kumtagi mtoto wake hapa. Bila shaka umeona hiki ambacho Babutale amekiposti, ukaribu wake na mtoto wake, lakini pia hiki ambacho amekiandika. Unafahamu kabisa kwamba Babutale mkewe alishafariki, kwa hiyo kwa asilimia kubwa kwa upande wa malezi yuko peke yake. Sasa hapa ameeleza kwa uchache kwanza ukaribu ambao pengine yupo nao na mtoto wake, lakini pia kila kitu mtoto anamwambia baba yake, anamueleza. Sasa anavyozidi kukua, anasema ikitokea mpuuzi au mtu mmoja akaja kumuumiza mtoto wake, anajiuliza sijui na yeye ataumia. Kwa hiyo yule ambaye atakuja kuwa na mtoto wa Babutale kwa baadaye, lazima kidogo asiwe kijana mtukutu, wanasema vijana wa hovyo wale waharibifu, kwa sababu ukaribu ambao Tale yupo nao na mtoto anavyomlea, bondi yao imekuwa ni kubwa sana. Ategemei kuona mtoto wake akija kuumizwa na kulizwa. Obvious kwamba hakuna mzazi ambaye anapenda kuona mtoto wake anaumizwa au anafanyiwa vitu vibaya. Lazima kama mzazi itakuuma. Labda nikuachie wewe uniambie mtazamo wako ni upi kwa hiki ambacho Babutale amekiandika hapa, lakini pia kwa upande wako wewe mzazi wa kiume, ni kwa jinsi gani upo karibu sana na binti yako? Tuambie hapo kwenye sehemu ya comment. Na pia kubwa kabisa, tukumbushane kuhusu Vodacom, kwa sababu kuna mtandao alafu kuna mtandao super wa Vodacom. Hivi unajua tofauti yake? Ngoja nikusanue. Mtandao unakupa ofa, lakini ukijiunga na mtandao super wa Vodacom leo unapata GB za kutosha. Hakuna tozo ukitoa pesa na kuweka pesa kwenye M-Pesa kwa kiwango cha chini ya shilingi 50,000, na ukinunua bando kwa M-Pesa utarudishiwa hadi asilimia 15 ya gharama za bando. Hupo hapo, na ndio maana Vodacom ni zaidi ya mtandao.
Donald Esco Donald Mwamba.
Oh yeah.